Yaani kuanzia sasa, aya, yaani usihofu chochote, toa shaka, ingiza imani.
Asante Mungu.
Hakuna mtu yote anaweza kutufuatilia wala kutufanya chochote kuanzia sasa hivi.
Kabwe ni mdogo wangu. Ndio. Toka nitoke. Ndio. Damu moja. Sasa isikutishe. Iko siku. Kama si mchana itakuwa usiku, atanitafuta tu.
Nilikuwa najua utaongea. Sasa nataka uniambie wapi mlikozificha pesa zetu. Wewe usijifanye mpishi hodari. Na hicho mnachokipika hapo ni pesa zetu.
Nisikilize basi. Wala usiongee maneno mengi sana. Nimekwambia utoke, imeshindikana. It's okay. Sasa basi, mimi na mke wangu tunaenda kupumzika kulala. Yes. Utatufungia mlango wetu, sawa? Bye.
Najua huko hapakuwa salama, ila ni wajibu wangu kukuuliza kimetokea nini. Sina kuuliza.
Mama, kuanzia leo mtu asiongee kitu chochote kuhusiana na hii mimba yangu. Na kama mtu akizungumzia, atakachokifanya takijua mwenyewe.
Kwa nini unaongea maneno magumu kiasi hiki? Wewe sema kimetokea nini?
Najua tu wewe nikikwambia utanilaumu, lakini hivi unaweza kuamini kwamba leo tena nimemkuta Martin na mwanamke mwingine mama?
Baby, ni nani huyu?
Huyu ni msichana ambaye ashawahi kumsaidiaga. Alikuja hapa, aliishi, akapata mume huko. Sasa mpewa ujauzito, sijui umekataliwa, sasa hajui kukupeleka.
So, nadhani unafahamu jinsi gani namsaidia watu.
I know you, my darling.
Unasemaje? Mbona nakuwa kama nachanganyikiwa mimi?
Alafu bora sasa hata angeniambia maneno ya kunionyesha kwamba anajali. Martin ananitolea shombo mama. Tena shombo kushinda hata ambazo ananiambia kila siku. Mama, hapana. Hapana. Siwezi tena. Na hata huko clinic nitajua jinsi gani ya kuwaambia mtoto wangu hana baba.
Sikiliza Natasha. Pole kwa alikukuta. Najua mwanangu unaumia sana. Hata mimi mama yako naumia sana. Ila huwezi kujua. Matatizo yameumbiwa wanadamu. Usikate tamaa. Ushindi upo.
Wow.
Dazambi, yani mambo yameenda vizuri sana.
We.
Hivi karibuni nitaanza kusoma mdogo wako.
Hongera mdogo wangu jamani. Baby, hongera. Naona kuwa na kikwazo chochote huko.
Wala hakuwezi kuwa na kikwazo chochote wala hakuna kikwazo chochote. Na huyu si unajua na vigezo. Na unakumbuka kwamba mimi namlipia private. Kwa hiyo hakuna shida.
Hey, jamani baby bwana.
Vipi lakini uko poa?
Kidogo afadhali, lakini niko ovyo ovyo kidogo. Njoo mume wangu. Naomba tuende tukaongea kidogo ndani.
Okay. Sawa.
Nisaidie basi. Sio bebe kabisa.
Aya, tumeshafika sasa, unaweza ukashuka ili uwahi.
Ndio tumeshafika hivi?
Yeah.
Mbona umesimama mbali hivi?
Nafuata ushauri wako. Maana ulisema kwa hatua hii ya awali hutaki dada ajue.
Nilisahau. Ila lazima hali ifike mwisho.
Still nitafuata ushauri wako bado. Lakini vinginevyo ingekuwa ni mimi ningeshaliweka wazi, dadako angeshajua.
Sawa, ila niachie mimi. Nitalimaliza mwenyewe kama nilivyolitaka mwenyewe.
Great.
See you at home.
Okay.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Wife, niambie, mbona uko hivyo? Kuna tatizo gani?
Unajua mume wangu, kuna kitu kilitokea. Sasa nikawa nashindwa kukwambia, kesi labda kitakuwa kimekufikia. Lakini mpaka hatua ambayo imefikia sasa hivi naona kabisa bado hakijakufikia.
Kwa hiyo baby, hilo ndio linalokufanya tu wewe una huzuni kiasi hiko?
Kwa sababu mimi na wewe tumeshapanga mambo vizuri, tumeshafikia pakubwa. Kwa nini uendelee kuwa na huzuni hivyo?
Unajua kuna siku baba alinipigia simu akawa ameniambia kwamba wazazi wako hawajafurahishwa na kitendo cha siku kana Zabibu hapa. Sasa tangu siku hiyo mimi nimekuwa sina amani kabisa. Najiuliza siku akija kujua kwamba unamlipia ada, unafikiri watajisikiaje au watafikiriaje?
Mke wangu,
Ndio.
ni hilo tu ndio linalokufanya uwe na huzuni kiasi hiko au kuna jambo jingine?
Unajua hili jambo sio dogo. Jambo ni kubwa hili mume wangu. Ukizingatia kwamba wazazi wetu hawakuachana vizuri, na ndio maana baba alinipigia simu.
Sasa mke wangu, naomba unisikilize kitu kimoja. Wewe usiingie na wasiwasi. Sawa eh? Toa wasiwasi, toa shaka. Kwa sababu hili jambo mimi ndio nilianzisha na mimi ndio nitakabiliana nalo. Alafu baba yangu yule namfahamu vizuri. Wakati mwingine anakaa ubinafsi hivi, lakini sio tatizo kwenye hilo, ila mimi nitajua ni namna gani kuangalia hili swala. Au mimi hapo kuna jambo baya nimelifanya?
Unajua mimi nimekufikishia ujumbe tu. Baba anasema Zabibu arudishe nyumbani haraka sana. Ni hivyo tu.
Sawa. Basi nikuombe mke wangu, kama ni hilo jambo niachie mimi, nitajua namna ya kukabiliana nalo. Sawa? Wewe usijipe stress, usijipe matatizo yoyote. Sawa eh? Au unafurahia mdogo wako kutokuendelea kukaa mahali hapa? Niambie ukweli mke wangu.
Hapana. Nashindaje kufurahia kuhusu mdogo wangu? Nampenda sana mdogo wangu. Huyo ni mdogo wangu kabisa. Natamani aishi maisha mazuri. Hivi jiulize, kwa mfano pale chini ningemwambia kwamba kuna hichi na hichi na hichi kimetokea, unafikiri angejisikiaje? Au yaani
Pole sana mke wangu. Ila mimi nikuombe. Wewe naomba usiwe na pressure, sawa eh? Usijipe pressure, usije ukaharibu baby. Sawa. Kuwa na amani, niachie mambo yote nitakabiliana nao mwenyewe.
Baby, vipi hujalala mpaka saizi? Pamoja na kwamba nimechelewa hivi. Na vipi ile kazi nilokuambia kuhusu kupanga vitu vyako? Umeifanya?
Hilo la kuchelewa kwanza ni lingine. Hebu tuanze kwanza na hili. Hivi toka umeondoka hapa, mbona umeniachia mawazo hivi? Umesema unataka tuondoke humu ndani. Kwani tunaenda sehemu nyingine au?
Yaani bado una hilo tu wakati nimeshakupa maelekezo. Swala sio kuondoka hapa. Kubwa ni kwamba hatuwezi kuendelea kuwepo hapa.
Sasa mbona unazidi kunipa mafumbo? Hebu nieleze vizuri basi, nini kinaendelea?
Tuseme kwa mfano sina pesa kuendelea kulipia hapa. Au nataka tu nikupeleke sehemu nyingine tuondoke hapa. Kwa nini unakuwa mbishi? Eh? Wewe unapaswa kunisikiliza kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kukuongoza wewe. Kikubwa ni kukubali na usiwe mbishi. Okay? Mimi nadhani tupumzike. Mpenzi wangu. Tupumzike.
Hapa ndo reception. Yes. Sasa kaka tu mzee. Kwanza nikupe pole mzee, panda shuka, maana jengo kubwa kweli kweli. Basi nadhani wote tumezunguka na tumejionea jengo letu. Nadhani hamna kitu kingine zaidi ya kazi kuendelea. Right?
Yep.
Kwa hiyo kazi iendelee.
Nashukuru sana. Baba, congratulations.
Thank you.
Sasa sina wasiwasi. Na lugha yangu yote tumeelewana.
Asante sana baba.
Bado kuna kazi unafanya? Mimi leo najisikia kurudi nyumbani mapema sana. Mbona unacheka mwenyewe? Kuna nini?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Ah, no, yani nipo nafurahia hapa shughuli ya mdogo wangu. Alikuwa anazindua hospitali yake. Japo kwa bahati mbaya sikuenda.
Mdogo wako anamiliki hospitali?
Yeah, exactly. Just take a look.
Oh.
Wow. Yeah, it's nice. Yes, unajua mdogo wangu ni daktari professionally, so hii alikuwa anazindua hospitali yake.
Basi familia yenu mtakuwa mna talent entrepreneurship.
Siwezi sema hivyo, but wazazi wetu walikuwa ni waajiliwa. Yeah, japo mzee baadaye aliacha kazi akaamua kufungua NGO. Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo mwanzilishi ila sio nyie.
Yeah, exactly. Tena huyu hapa anapiga simu. Sorry. Yes, my brother. Yes, brother. Safi, but kabla sijaongea chochote naomba kwanza nitangulize samahani. Sikuweza kufika mdogo wangu kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi kama unavyojua hapo ofisini kwangu. I'm so sorry.
Ila usijali, ila litakapokuja hili swala lingine la pili, ndugu yangu tafadhali usiniangushe kwa sababu sitokuelewa na itakuwa ni chuki moja kubwa sana kati yetu.
Oh, no. Listen. Naomba nikuahidi kuwa nitafanya unavyotaka kabla hata hujaniambia ni kitu gani.
Kubwa ni kuna jambo langu muhimu sana ambalo naliplan na nisingependa wazazi walijue. Kwa hiyo nilikuwa nataka wewe ndio uwe mwandaaji hasa ambaye utashiriki kwa kiasi kikubwa kulifanikisha. Kwa hiyo ndugu yangu, chonde chonde, inabidi uwepo bwana, na nita appreciate sana.
Okay, no problem. Nakuahidi nitafanya hivyo. Hakuna tatizo.
Kwa ajili ya kujua ni nini na tunafanyaje na mipango yote. Basi nakutumia message hapo isome, alafu utaelewa mpango mzima umekaaje.
Okay, thank you my brother. Wow. Just take a look. You see, yeah, naona kuna family hapo.
Hivyo umesikia kinachoendelea huko mjini?
Hapana. Kimetokea nini tena?
Hansi amezindua hospitali yake binafsi. Ni bonge la hospitali. Inasemekana yuko na ubia na watu fulani. Lakini pia anastahili pongezi.
Hansi huyu huyu wa Dr. Mwenda?
Huyu huyu. Unafikiri kuna Hansi mwingine?
Umeongea na binti yako kuhusiana na mwenendo wake toka wakati ule?
Hapana, bado.
Unasubiri nini sasa? Fanya hivyo ili tupeleke mambo mwafaka, tupeleke haraka.
Ila mwanangu, maamuzi ya hasira mara nyingi mwisho wake inakuwa ni mbaya. Hebu fikiria, hiki kilichotokea hakitaishia leo, ni cha maisha yako yote.
Mama, mimi nadhani hiyo mada nilishaiongea nikamaliza. Na siwezi kurudi nyuma tena.
Sawa, lakini mimi naongea kwa sababu nina uzoefu. Inawezekana leo au hata kesho mwanao kaja kukuuliza.
Yes, hello, Natasha.
Niko peke yangu. Niambie.
Unaweza ukasogea pembeni kidogo tuzungumze, kwa sababu nahitaji kuzungumza nawe kitu very sensitive.
Aya. Aya. Hapa ndio niko peke yangu. Unasemaje? Okay. Sawa, nimekuelewa. Aya, sitamwambia mtu. Au kwani wewe ulikuwa unatakaje? Basi tuko pamoja, nitakuja.
Kwani unatazama nini mwanangu? Unaona tabasamu bonge la tabasamu.
Yaani mama, hapa nilipo naangalia uzinduzi wa hospitali ya Hansi, yaani ni kubwa nzuri. Wewe. Na mimi haswa ndio
Sasa hapo mwanangu ndio muda muafaka. Yaani hapo usijiweke mbali kabisa, jisogeze karibu. Yaani kile ambacho tulikuwa tunakitafuta sasa ndio kimepatikana. Wewe mwenyewe unasema bonge la hospitali. Usikae mbali naye, jipendekeze, msogeze karibu, yaani wewe na yeye hapa kwa hapa.
Lakini mama, yes, ndo mliniambia mnafuatilia hili swala na ukaniambia kila kitu utaniwekea kitakuwa sawa.
Yaani kwenye hilo sisi hatuna tatizo kabisa. Wewe ulikuwa na tofauti na yule, jisogeze karibu, malizeni zile tofauti zenu. Baada ya hapo tuachieni sisi, tutamaliza. Ondoa wasiwasi mwanangu, yaani kwenye hilo wewe ondoa mashaka kabisa.
Piga kibao. Nipige. Au kunja vidole vyako vitano iwe ngumi, afu nipige.
Halafu mbona ushemeji haonyeshi kwamba anakerwa na uwepo wangu?
Ha? Kwa kuwa unamjua sana mume wangu, si ndio? Kwa kuwa unashare naye room. Yaani ninapokuwa na mume wangu chumbani, ninaye unachoongea naye au yeye anachoniambia mimi, wewe unakijua. Unajifanya kumjua sana mume wangu kuliko mimi, si ndio?
Kwa nini uko hivyo? Kwa nini? Eh?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji, maji, maji,